Naenda kuzungumzia damu ya Yesu, damu ya Yesu na uweza wake katika maisha yetu. Kama tulivyoiangalia wiki iliyopita, tuliweza kuona uweza mkubwa sana unaopatikana ndani ya damu ya Yesu. Na hata siku ya leo ninaenda kuizungumzia damu hiyo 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 ya Yesu na mamlaka yake. Tuko katika somo la Biblia. Tunataka tuangalie mambo kadhaa yanayohusiana na damu ya Yesu ili tusiruhusu adui yetu Shetani kutunyanyasa. Maana Shetani ni mnyanyasaji wa wenye haki. Shetani ni mnyanyasaji wa wateule wa Mungu. Kila siku tunanyanyaswa, kila siku anatutesa, kwa sababu wengi wetu hatujaelewa the power of the blood of Jesus. Without understanding the power of the blood of Jesus, every time the enemy anaweza akakufanyia madhara wakati wowote na akayaumiza maisha yako pasipokuwa na sababu ya kuumishwa. Lakini unapoelewa damu ya Yesu, utakuwa na uwezo wa kukabiliana na makali yote yanayotokana na yule muovu, yanayotokana na adui ambaye ni mtesaji wa wenye haki. Haleluya! Maandiko tunaenda kuiangalia kidogo na tutabarikiwa. Damu ya Yesu Kristo hututosheleza kabisa sheria ya Mungu ambayo hutaka adhabu kwa kuvunja sheria. Mtu anapovunja sheria kuna adhabu anayofaa kuipata. Hebu tuangalie tena waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Damu ya Yesu inatosheleza kabisa sheria ya Mungu, maana sheria ya Mungu ni adhabu ya kwamba atakayefanya dhambi kufa atakufa, ama mshahara wa dhambi ni mauti. Tuliangalia tukaona kwa kweli kabisa mshahara wa dhambi ni mauti, na kila wakati mwanadamu anapotenda dhambi kuna adhabu inafaa kumpata. Wacha tusomewe kitabu kile na Bwana apate kuwabariki. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana,
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4.
Ndiyo, soma tena.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndiyo. Ehe.
5.
Ehe.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo, maanisha pale.
Kila
Maana sema kwamba kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na ama ni muasi. Maana kwa kuwa dhambi ni wazi. Wakati wowote unapojipata katika kutenda dhambi, umeiasi sheria ya Mungu. Lakini kwa damu ya Yesu, ile uasi unasafishwa kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Nataka tuangalie maana ya damu. Maana damu ina mamlaka yake katika maisha yetu. Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka 12, Mungu aliamuru wana wa Israeli kuweka damu ya mwanakondoo kwenye miimo ili kuwalinda na mharibu ambaye angewaua wasaliwa wa kwanza wote. Huyo mwanakondoo alikuwa picha ya mwanakondoo Yesu ambaye angekuja baadaye. Mungu alisema. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 13. Soma.
12:13 unasoma kwa jina la Yesu.
Soma mwanangu.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba
Nayo damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba zitakazokuwamo.
mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu,
Nami Mungu nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu.
lisiwapate Lolote likawaharibu. Haleluya. Ehe.
Nitakapoipiga nchi ya Misri.
Nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen.
Amen.
Wakati wana wa Israeli walipokuwa katika taifa la Misri, Mungu aliandaa mpango wa kwenda kuwakomboa, na aliweza kupiga Misri mapigo mengi sana, lakini pigo la mwisho ikawa Mungu sasa anakuja kuokoa wana wa Israeli, na akamwambia Musa, usiku wa leo nitapita katika Misri yote, nitapiga wasaliwa wa kwanza wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kondoo na wa mnyama wao yote wa Wamisri, kisha nitapiga wasaliwa wa kwanza wa watu. Mungu akawa ameandaa siku ile kuwa siku ya ukombozi, kuangamiza kabisa mzaliwa wa kwanza katika taifa la Misri ili waweze kuachilia taifa la Israeli. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wachinje mwanakondoo, na huyo mwanakondoo aliwaambia wasimuvunje miguu yake wala wasivunje mfupa, ila wasukue ile damu ambayo watakata mwanakondoo, ile damu waipake katika miimo yao. Miimo ni katika ile miti miwili ya milango, ile miti 2 3, ile miti miwili ya milango hiyo. Akawaambia apake miimo hiyo, wapake damu, ili Mungu atakapopita usiku wana wa Israeli hawatapigwa maadui zao wakipigwa. Ni kitu na makini kabisa. Mungu atakapopita usiku kupiga Wamisri, alama itakayosaidia wana wa Israeli wasipigwe ni damu. Kwa hivyo mwana wa Israeli yeyote ambaye nyumba yake haitakuwa na damu katika miimo ya nyumba, yeye atakuwa mmoja wa maadui wa wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa, waambie wasije mwana-kondoo, wapake damu katika miimo ya nyumba zao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nao wakafanya vile. Maandiko yanasema kwamba Mungu akawaambia, ili nitakapopita kupiga Wamisri nisiweze kupiga wana wa Israeli, lakini nitapita juu yao nikiingia katika nyumba za maadui zao. Haleluya! Kwa hivyo damu siku zote imekuwa alama katikati ya ushirikiano ama katikati ya ushirika wa mwanadamu na Mungu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo damu ile ikaokoa kizazi kile. Na maajabu, ukisoma hiyo chapter 12 yote, wakati wana wa Israeli waliposinja ile mkondoo, walipaka kwa marafiki zao pia wa Misri waliowapenda. Walienda kwa ndugu zao waliowapenda, wakachukua ile damu wakaipaka pia kwa marafiki zao wasipigwe. Na Mungu kweli alipokuja, maana alisema alama ni damu, hakuwapiga. Bwana Yesu sana.
Amen.
Tunaangalia damu ya Yesu and the power of Jesus. Na maandiko yanasema kwamba hapa yule mwana kondoo na ile damu ilikuwa ni mfano wa Yesu atakayekuja kwa ajili ya kuokoa dhambi za ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya! I can assure you today, without the blood of Jesus no salvation. Na yeyote anayesema ana Mungu na damu ya Yesu yamugusa na hajaipokea na hajaikubali, huyo ni muongo.
Amen.
Pasipo damu hakuna wokovu. Nasema asubuhi ya leo, kinachookoa mwanadamu ni damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Oh my God, weka mkono wako usema, damu ya Yesu safisha maisha yangu, maisha yangu yawe huru mbali na sheria ya dhambi.
Damu ya Yesu safisha maisha yangu, maisha yangu yawe huru mbali na sheria ya dhambi.
Haleluya!
Amen.
Damu ya Yesu, napoiniongea mambo yake huwa nasikia raha.
Amen.
Ni wangapi wasikia raha kwa damu ya Yesu jamani?
Hallelujah.
Oh, sema the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
Yaani hii damu hii Bwana hii, achana nayo. Hii achana nayo. Achana nayo hii damu hii. Hakuna aliyepigwa alama ya damu kwa kumwamini Yesu atakayepotea hata mmoja.
Amen.
Wote wataingia katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Tuseme amen.
Amen.
Jambo la kwanza, damu ya Yesu inarudisha ushirika, unarudishwa, ushirika unarudishwa kupitia damu ya Yesu. Ushirika katikati ya mwanadamu na Mungu unarudishwa.
Nataka tuangalie kitabu cha Warumi 5:8 na 9. Ya, soma kwa jina Yesu. Kupitia damu ya Yesu, ushirika uliopotea katikati ya mwanadamu na Mungu unarudishwa upya, unaachiliwa upya. The fellowship between man and God inarudishwa kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikiongewa, watu wengine wanaghadhabika sana. Na ndio sababu ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia leta kuku. Wao wanajua pia damu ina nguvu. Yeah, na akija kwako anakuambia sukuma vifaranga, anasukuma vifaranga vikiwa hai, shimo linashimbwa, wanaweka vifaranga ndani ya ndoo ama kile kibakuli, wanasimba shimo, wanavifunika hapo nje kwa boma yako. Nani hapa amewahi sinja hivyo, amefanya hivyo kwa nyumbani? Alileta mganga akamwambia leta vifaranga, vifaranga vikasukuliwa vikasikwa, ama kuku akasikwa akiwa mzima mzima kwao. Nani amefanya kitu kama hiyo hapa? Wengine hata wakukubali sio rahisi. Lakini yalifanyika bwana, acheni kuniangalia macho mabaya. Yalifanyika. Soma.
Warumi 5:8.
Ndio.
Bali Mungu aonyesha pendo lake.
Ndio.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Ndio. Ndio.
9.
Ndio.
Zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Ndio. Tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Sema amen.
Amen.
Yaani damu ya Yesu inatuokoa na ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya pendo lake. Mungu akatupenda bila kutoa hata shilingi moja, bila kulipa chochote kwake. Kupata ushirikiano wako na Mungu haihitaji utoe kuku, haihitaji utoe mtoto, haihitaji umwage damu, haihitaji utoe chochote ili Mungu akuje kwa maisha yako. Wewe ni ukubali tu ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu yetu.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba mbali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi.
Yes.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi tungali wenye dhambi.
Amen.
Mungu akaamua kuonyesha pendo lake kwetu sisi.
Hallelujah.
Yani the love of God, pendo la Mungu.
Yes.
Hebu angalia vile umewaendea waganga na hakuna kitu kimefanyika katika maisha yako. Hebu angalia unapokwenda kwa waganga ama familia misimu misimu, na uone vile maisha yako yanakuwa magumu na mabaya. Hebu angalia vile umekunywa dawa za waganga na hujapona. Nani alikunywa dawa za waganga hapa na hajapona na hakupona haraka? Wengi hapa wako wanajua. Tuliwaendea wajinga wale. Wale ni wajinga kabisa, wapumbavu. Yesu aliita Mafarisayo wapumbavu nyinyi, wajinga msiokuwa na ufahamu, mlioendea mambo ya zamani wala hakuwaponya. Kwa hivyo wale watu ambao wanajaribu kutawala mji huu ni wapumbavu, ni wajinga na hawana akili na hawana chochote kizuri, ni kutundunisha tu. Na mimi nawateremsha chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu. Weka mkono wako useme, Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Ninakupenda wewe Yesu. Nimedharau waganga, nimedharau wachawi, nimedharau wanaopiga ramli,
Nimedharau wachawi. Nimedharau wanaopiga ramli.
nimedharau mashetani yote,
Nimedharau mashetani.
maana damu ya Yesu
Maana damu ya Yesu
inanitosha. Yes, mpe Yesu makofi mazuri. Yeah. The blood of Jesus is enough in our life. Tunahitaji damu ya Yesu. Hatuhitaji kingine chochote kutuongoza sisi. Damu ya Yesu inajitosheleza na inaondoa sheria ya Mungu katika maisha yetu. Na maisha yetu yanakuwa huru kwa uweza wa damu ya Yesu.
Amen.
Lakini pale maandiko ya kwamba mbali Mungu aonyesha pendo. Kuna mwimbaji aliimba wimbo Kenya wa Kikuyu, unaupenda. Sasa niimbe kifungu kimoja, ni wimbo wa Kikuyu wa Kenya, unasemanga hivi: Kaiwana Wendo ũtana atĩa Ngai witũ atwendete naguo watuĩkire ciana cia Ngai wĩ wa magegania Mwathani gũtiarĩ akerĩ Ngai wakwa niĩ kuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega waku bũrũri ũrĩa nderiragĩria. Mwimbaji anasema ya kwamba ni upendo wa aina gani huu ambao Bwana ametupenda nao hata akamtoa mwanawe wa pekee, yule mwanaye akaja akafa kwa ajili yetu.
Yeah.
Huo ni upendo wa ajabu, ni upendo wa kipekee unaonipa matumaini ya kwamba hata nikifa leo naingia mbinguni kukaa na Bwana Yesu.
What? Yeah. Yeah. Amen.
Haleluya!
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wacha manyumba tunaolilia kila siku na ndoa. Unalia uolewe. Unalia upate mume mzuri. Unalia upate nyumba na gari. Tunaona waliopata tayari wanavyo, lakini wanazeeka. Wanaangalia kaburi mpaka wanakuwa na mauchungu. Akiangalia mali anayoyaacha, uchungu unajaa ndani yake. Sasa nitakufa, nitaachia nani vitu jamani? Mwambie mwenzako, mwambie vyote unaviacha hapa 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 hapa.
Vyote unaviacha hapa hapa.
Mwambie kwa ujasiri kama unacheka, mwambie vyote unaviacha hapa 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 hapa.
Vyote unaviacha hapa hapa.
Mwambie maajabu, hata hii mwili yako hii unajilinga nayo hii. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati tunataka tunajiangalia kwa kioo. Kama mimi nakuanga na malingo kidogo. Naenda kwa kioo najiangalia mpaka najiangalia nione kama niko sawa. Nihakikishe huko hakuna tumandoti tumemeamea ovyo ovyo. Nakuwa na raha, naambia Bwana asante, umeniumba nikaumbika.
Amen.
Haleluya. Lakini sasa siku moja nikajiangalia, alafu mara moja nikakumbuka na nitakufa siku moja, nikasema Mungu wangu, hii mwili mzuri na unaita kufa namna gani Bwana? Bwana asifiwe sana. Yaani siku moja nitaondoka duniani.
Amen.
Aya! Lakini hii mwili ni mchanga tu, ila nafsi yangu itakayorithi ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Weka mkono wako, sema asante kwa upendo Bwana Yesu.
Asante kwa upendo Bwana Yesu.
Mwambie tena asante kwa upendo wako Bwana.
Asante kwa upendo wako Bwana.
Wacha nikwambie, upendo wa aina hii hakuna mwanadamu angekupenda nao. Utakapoelewa kutumia damu ya Yesu, hata mchawi mganga akipita kwa eneo lako unacheka, unamwambia hai, endelea kupita tu, hata kesho upitie hapo hapo hapo, usiogope chochote. Unatamka damu ya Yesu, andamana naye hiyo, na kuambia ataanguka chini siku moja. The blood of Jesus.
Amen.
Ukiwa ndani ya damu ya Yesu, you are more than a conqueror.
Amen.
Wewe ni zaidi ya mshindi, hauko chini ya sheria yeyote kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sema the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
Sema damu ya Yesu inatosha kwa maisha yangu.
Damu ya Yesu inatosha kwa maisha yangu.
Sema damu ya Yesu inaniponya magonjwa yote.
Damu ya Yesu inaniponya magonjwa yote.
Sema damu ya Yesu inanitenga na mauti na sheria ya Mungu.
Damu ya Yesu inanitenga na mauti na sheria ya Mungu.
Unajua kwa nini unatenda dhambi mingi na hujakufa hata saa hii na umeokoka na kila siku unafanya dhambi?
Ehe.
Kila siku unajikuta kwa chumba unafanya dhambi, unadanganya. Kila siku unafanya vitu vingi, sarakasi sarakasi.
Niko.
Kila siku unawaendea waganga wa kienyeji na umeokoka, unasema niko kanisani na Mungu hajakuua mpaka saa hii na unasema umeokoka. Yaani iko hivi, Mungu akiwa mbinguni anapoona ujinga wako tu umekupeleka mpaka kwa mganga, anafaa kuue na kuhesabia kukufa wewe. Lakini anapoangalia kwamba damu ya Yesu ingali mbizi inanena kwa maisha yako, hasira na ghadhabu ya Mungu inapungua.
Ndio. Ndio. Amen.
Amina. Yaani Mungu ni Mungu mwenye ghadhabu sana.
Amina.
Ndio maana hapa Wabagamoyo wanaishi, angekuwa ameua wote. Wabagamoyo hapa katikati ya watu wanane, watu 10, watu wanane wameendea wachawi na waganga. Kweli ama uongo?
Kweli.
Acheni kuniangalia vibaya. Hiyo roho lazima tuitoe. Kwani Hatutaitoa kwa njia nyingine, tutaitoa kwa kuiongeleza.
Amen.
Hivi naongea hapa, sinaondoka, sina kufa. Na sinajua simeshajulikana, sipo na sitatoka kwa damu ya Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya. Hata yule mganga jirani yako yule, kama unataka ameacha kuongea kila siku.
Amen.
Na ukisikia ako kwa chumba chake, unapita pale unaanza kuribasaika, reka maganda, shanda, waganga hamuna nguvu, na haribu kasi ya shetani. Unatamka wanasikia. Kule kusikia kwao kutasababisha masikio yaanze kuuma. Na yatakapoanza kuuma sasa, ataamua kuhama akuwe jirani yako, maana wewe utakuwa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwajuma, naachilia moto juu yako. Yule mganga jirani yako, nakwambia mradi nimekanyaga kwako, nikija Ijumaa ijayo kuja, nakuja Ijumaa huko, nakwambia nitampatia siku 7 za kuhama pale. Pale unabaki na amani. Kile kijiji tunafungua. Kile kijiji tunafungua. Ahame, aokoke ama aende mbinguni. Hakuna njia nyingine. Hawa watu si wa kubembeleza, ni wajinga. Wanapendwa sana. Hatuwezi kuwa na jirani mchawi akifanya nini? Na mtaki Yesu wangu.
Hapana.
Bwana asifiwe sana. Si hata wewe mwenyewe unasikia ngaje unapotoka nyumbani kwako, alafu unakuta hapo nje unakuta ribo sarendi. Ameweka, alafu anaweka kale ka kitu kanakaa ka setani kale. Wewe unasikia ngaje moyoni mwako ukitembea kijijini kwenu tu kila ama mganga, pale mganga, pale mchawi, wewe unasikia ngaje?
Vibaya sana.
Na damu ya Yesu imejaa ndani yako, tunaenda kuwabomoa.
Vibaya.
Hatuna na tutawaendea.
Amen.
Haijalishi wako na mabarua ya kiserikali, tutawaendea mahali wanakaa.
Ndio tunaendea kwa damu ya Yesu.
Tutawaendea. Haleluya.
Amen.
Lazima mji uwe huru kwa jina la Yesu.
Yes.
Lazima tufungue wafungwa waliofungwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tunawaendea.
Tunaendea kwa damu ya Yesu.
Tunawaendea. Tunawaendea.
Kwa damu ya Yesu.
Weka mkono juu, sema tunatuma moto kwa jina la Yesu.
Tunatuma moto kwa jina la Yesu.
Hatutakubali kuteswa kwa jina la Yesu.
Hatutakubali kuteswa kwa jina la Yesu.
Sema amen. Kanisa la Mungu, damu ya Yesu ina nguvu.
Amen.
Damu ya Yesu inakomboa maisha ya mwanadamu.
Yes. Amen.
Damu ya Yesu inatuweka huru kabisa tukiamini. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akatupenda na pendo lake ni kubwa mno katika maisha yetu. Na upendo huu tunapoupokea unakuwa baraka katika maisha yetu. Na akasema ya kwamba basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Yaani tunapohesabiwa haki kwa sababu ya damu ya Yesu tunaokolewa na ghadhabu ambayo ingeweza kufuata maisha yetu. Namba 2, mstari wa pili, jambo la pili, tunakombolewa, tunanunuliwa upya kutoka utumwani. Hebu tusomee Waefeso 1 mstari wa 7. Yaani mtu yeyote aliyeokoka ni mtumwa. Nacheka hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie mtu yeyote aliyeokoka ni mtumwa.
Mtu yote hajaokoka ni mtumwa.
Sema mimi si mtumwa tena.
Mimi si mtumwa tena.
Hii nacheka sana sababu ni kali. Yaani kama hujaokoka wewe tayari umekuwa mtumwa. Sema mtumwa.
Mtumwa.
Ni wangapi wangependa kuishi maisha ya utumwa hapa?
Hapana. Hakuna.
Hebu tusomee. Oh my God.
Efeso 1:7.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake.
Ndio. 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 Sawa sawa na wingi wa neema yake. Rudia tena mstari huo.
Efeso 1:7.
Ndio.
Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu,
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake.
masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwake huyo, kwake Yesu tunapata msamaha wa dhambi.
Amen. Yesu.
Wewe si mtumwa tena.
Amen.
Niangalie hapa vizuri. Kama umeokoka na umekiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umenunuliwa na umeingishwa ndani ya damu ya Yesu. Wewe si mtumwa tena. Utumwa wowote unaoonekana katika maisha yako haupo tena.
Bwana asifiwe sana. Sasa niko na swali hapa.
Amen.
Acha nimuulize Mwakalinga. Mwakalinga simama. Tuseme Mwakalinga una watoto watano ama 10, sawa?
Amen. Amen.
Mmoja amekuwa malaya, mwingine amekuwa mwizi, na mwingine amekuwa mzuri sana kuliko wote, na mwingine amekuwa ni kama tu ana msaada kwako, ana msaada kwako. Sasa hao watoto ni wa nani?
Wa kwangu.
Siku moja yule mwizi akivamiwa na ukuta watu wamemvamia, na wewe sasa ubatike uende kumsaidia. Je, utamkana mbele ya wale watu useme huyu si mtoto wangu?
Hapana, siwezi kumkana.
Kwa nini hautamkana na ni mwizi?
Ni mtoto wangu mpaka amekuwa mwizi, ni ile misingi niliyomlea tangu mwanzo.
Hata na kuelezea, lakini ni wa kwako.
Ndiyo, wa kwangu sitamkana.
Utaendelea kumpenda pamoja na wizi wake, hata kama jamii imemkataa?
Ndiyo. Ndiyo. Mimi nitampenda.
Kaa chini. Nani atakataa mtoto wake sababu amekuwa mwizi hapa? Mkono juu. Sasa na sisi tunapookoka na kumkubali Yesu, yale makosa yanapotokea katika maisha yetu, haifai wewe kumkimbia Yesu ukaenda kukaa maisha ya kawaida tena duniani. Unalofanya ni moja tu, kwamba mimi nimetenda dhambi, nimemkosea baba yangu Yesu Kristo. Damu ya Yesu inakuwezesha kumwendea Yesu tena, unapiga magoti unamwambia Yesu, ni mimi nimekosea, ni mimi nimetenda dhambi hii.
Amen. Ndio.
Usilindikishie dhambi yako watu wengine, hata kama walikusaidia kuitenda. Ile dhambi yako umetenda wewe sasa, kupitia kumwamini Yesu na kuikubali damu yake, kunakupa ujasiri kwenda kwake na kupiga magoti na kumwambia ni mimi nimetenda dhambi. Vile vile na mtoto wako anapokosea, akija kwako akuombe msamaha, utamfukuza ama utamsikiliza? Utamsamehe ama utampiga makofi?
Nitamsamehe.
Utamsamehe. Hata Yesu naye ako vile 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 kama wewe. Unavyompenda mwanao, unavyomsamehe mwanao anapokosea, naye Yesu anasimama kwa niaba yetu. Soma tena mstari. Kuna kitu nataka tuelewe pale kiundani. Maana yeye ndiye anayetuwezesha. Wewe hauwezi ukajisamehe. Wewe hauwezi ukalipa gharama ya dhambi. Kuna makanisa mengi wamefundisha watu mpaka wao wenyewe hawajiamini kuwa wanaweza wakaingia mbinguni. Nimewahi uliza mtu, je, umeokoka miaka mingapi? Akaniambia 17. Ni uko kanisani miaka 17? Ndio. Je, una uhakika ukifa leo utaingia mbinguni, utamwona Mungu? Aliniambia, baba, hakika sina uhakika mimi, sababu ni mwenye dhambi kila siku, huwa natubu kila siku. Nikajua hajaelewa Yesu ni nani, hajaelewa damu ya Yesu na kazi yake ni gani. Ilibidi, maana hakuna maana ya kutembea na Mungu ambaye haujamuelewa. Ukitembea na Yesu na hujamuelewa, kaa kando, achana naye kabisa. Ukiingia ndani ya kitu ambacho hujakielewa, utakuwa unatenda dhambi zaidi kuliko ile ulikuwa mbeleni. Kwa hivyo ili mpatane na Yesu, lazima umuelewe na uelewe kazi yake ni gani kwa maisha yako, na uelewe ni kwa nini alikufa msalabani kwa ajili yako, na uelewe kazi yake kuu ni nini hasa, na damu yake maana yake ni nini kwangu mimi.
Ndio. Ndio.
Ukishaelewa sasa, hautakuwa mtumwa tena wa dhambi.
Amen.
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 Dhambi ikitokea, makosa yakijitokea, unajirekebisha na unaendelea na safari.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukitembea barabarani kunanyesha, umeteleza, umeingia ndani ya matope, utaendelea kukaa kwa matope ama utaamka utembee na safari?
Nitainuka niende na safari.
Nakumbuka siku moja kule kwetu baba yetu alikuwa anasimba zile soo ndogo ndogo zile za fiti 7, ile fiti 7 fiti 8. Sasa siku moja kwa bahati mbaya alikuwa anaweka miti miwili. Unakumbuka kule nyumbani kule zamani watu waliolelewa ile maskini ile ya kunuka nuka ile. Sasa baba yangu alikuwa anasimbia wengine choo kizuri, lakini kwake alikuwa simbi kizuri. Sasa alikuwa anasimba choo alafu anaweka miti miwili. Sasa na alafu anafunika na matawi ya mandizi. Sasa siku moja nikaenda pale asubuhi, Na kilikuwa kimejaajaa kidogo. Kwa bahati mbaya kulikuwa kumenyesha. Nikakanyaga kale kamuti pande na pande hii. Nataka kujisaidia, nikateleza, nikajikuta nimeingia ndani mpaka hapa. Sasa si nilitoka, alikuja akanitoa na viboko. Sasa baada ya kutoka sasa na viboko, nikaenda nikaoga, nikaendelea kutembea na safari. Si kile ni kitu kibaya kile.
Ndio.
Sasa kuna wakati mwingine unajikuta kwa vitu vichafu, dhambi chafu. Unajikuta umefanya vitu ambavyo hata mwanadamu akisikia anasikia vibaya. Usikubali kujipa roho ya kuogopa.
Amen.
Mwendee Yesu kwa ujasiri. Mwambie ni mimi Yesu nimefanya dhambi hii.
Amina. Ndio.
Ninaomba msamaha Baba, tutembee pamoja.
Amina.
Yesu atasikia, maana damu yake imekwisha lipa. Amen.
Haleluya.
Weka mkono wako sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako.
Bwana Yesu, asante kwa damu yako.
Imelipa gharama kubwa ili niwe na ujasiri ninapokuja mbele ya kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu.
Imelipa gharama kubwa ili niwe na ujasiri ninapokuja mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hapa katikati kuna mtu bado anasikia mimi tu niko kanisani lakini najua sitaingia mbinguni. Kabisa kwa hapa ameketi akikumbuka jana asubuhi alikutana na kijamaa wakaenda chumbani wakatoka saa 3 wakakutana kingine, saa 8 kingine kikatokea.
Ehe.
Ikifika jioni saa 10 kingine kikatokea.
Ehe.
Kuna yule mwingine wa saa 12 naye akatokea. Ayayayaya, kuna yule mwingine wa saa 2 usiku, alafu kuna yule wa saa 4 wa kumalizia mpaka asubuhi.
Eh.
Sasa maswali yanaingia ndani. Sasa Yesu akiingia saa 4 nitakwenda wapi jamani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa maswali yamejaa ndani ya moyo. Wacha nikwambie, ukiungama na kutubu dhambi zako, Yesu kwa damu yake anaziondoa kabisa, maana ametununua kwa uweza wa damu yake.
Ndio. Amen. Amen.
Sema, mimi nimenunuliwa na damu ya Yesu.
Mimi nimenunuliwa na damu ya Yesu.
Mimi sio mali ya mtu awaye yote.
Mimi si
Mimi ni mali ya Yesu mwenyewe.
Mimi ni mali ya Yesu.
Haleluya! Sema, mimi ni mali ya mwingine.
Amen. Mimi ni mali ya Yesu.
Mimi ni mali ya Yesu.
Mimi ni mali ya Yesu.
Aha, piga Yesu makofi mazuri jamani. Oh my God.
Hallelujah.
Nataka muelewe kabisa. Na ukishaelewa utakuwa jasiri.
Amen.
Sema, nitakuwa jasiri.
Nitakuwa jasiri.
Nitakuwa jasiri.
Nitakuwa jasiri.
Nitakuwa jasiri.
Nitakuwa jasiri.
Kwa sababu nimejua Yesu ni baba yangu.
Kwa sababu nimejua Yesu ni baba yangu.
Na damu yake inanena kwa ajili yangu.
Na damu yake inanena kwa ajili yangu.
Mtu wa Mungu ampe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Damu yake imetununua. Jambo lingine nataka tuangalie, damu ni kwa ajili ya mtu. Damu imetosheleza Mungu na sasa inatosheleza sisi kwa kujitakasha dhamira yetu na makosa yetu. Naomba tuangalie jambo lingine la tatu, damu hutusafisha makosa yetu. Damu hutusafisha makosa yetu. Tuangalie kitabu cha Waebrania. Waebrania 9 mstari wa 14. Damu hutusafisha makosa yetu. Katika karne ya Agano la Kale walikuwa wanachinja mifugo, ng'ombe, kondoo ili waweze kupata utakasho wa dhambi zao. Lakini katika karne ya leo ya Yesu Kristo, damu inatutosheleza na ni damu ya Yesu Kristo. Tusome.
Waebrania 9:14 nasoma kwa jina la Yesu.
Inasema nini?
Biblia inasema, basi si zaidi damu yake Kristo,
Ndiyo. Basi si sahihi damu yake Kristo
ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu,
ambaye kwa Roho wa milele alitoa nafsi yake kwa Mungu.
Ndio.
Ehe.
Kwa sadaka, narudia.
Ehe.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu, kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa.
Ndio. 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 Kwa kuwa sadaka isiyo na nini?
Mawaa.
Sadaka isiyo na nini?
Mawaa.
Mawaa.
Itawasafisha dhamiri zenu
Ikawasafisha dhamiri zenu
na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yaani damu ya Yesu inatutenga na inatusafisha dhamira zetu.
Ndio. Yes.
Watu wengi hapa wanateswa na dhamira. Bwana asifiwe sana. Sema dhamira. Sema dhamira. Sema dhamira.
Dhamira.
Sema dhamira.
Dhamira.
Rudia tena kwa sema, dhamira yangu inatakasika kwa damu ya Yesu.
Dhamira yangu inatakasika kwa damu ya Yesu.
Kuna mtu anaweza kukaa na dhambi moja mwaka mzima akitubu tu. Yes. Unatubu asubuhi, mchana, jioni, yaani mpaka dhambi ya mwaka uliopita na ulitubu hata saa hii na kukumbuzanga wewe bado kumbuka. Kumbuka. Hiyo ndio kazi ya shetani, kukukumbusha dhambi ulizofanya. Sasa wewe ulifanikiwa ukazaa na watoto kama mama mwingine alizaa na wanaume 9, kila mtoto na baba, kila mtoto na baba, kila mtoto na baba. Si huo ni kama usinifu huo? Aliishi maisha ya usinifu sana, ndio maana kila mtoto na baba, kila mtoto na baba, kila mtoto na baba. Angepata mtoto wa kwanza na wa pili angekosea watatu. Wakati alipata watatu angekosea wanne, angejaribu kujitenga. Angepata watano angekosea wa sita tena. Inaonekana yeye roho yake ilikamata nyara na dhamira yake ikawa imhukumu hata kidogo. Kuna watu ambao dhamira zao asiwahukumu hata watendapo dhambi. Ya, dhamira kama ikuhukumu unapofanya jambo, wewe basi wewe sio ufalme wa Yesu. Yesu anachotaka ni kwamba dhamira yako wewe uje nayo ikuhukumu wewe kwanza. Unapofanya kitendo ambacho akipatie Mungu tukufu, dhamira yako ikuhukumu. Unapomsengenya mwenzako, dhamira yako ikuhukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani dhamira yako ikuletee manufaa ambayo unaweza kujihukumu, unaweza kujitakaza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yeah. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri hapa kanisani kule Igo, na mshirika mmoja alikuwa yuko kanisani. Sasa mwenzake mwingine pale, nilikuwa nimehubiri injili nzuri sana, tena nzuri ya kupendeza. Baada ya ibada akapigia mwenzake simu akamwambia, inaonekana leo ni wewe ulikuwa unahubiriwa hapa kanisani. Inaonekana leo ni wewe tu, mchungaji leo amehubiri mpaka ametoa jasho. Lakini kulingana alikuwa anaelezea ni wewe. Sasa yule akakwasika, naye ana pepo ndani yake. Pepo kabisa na wanguzi. Kosa adabu akaya kuniita na kuniuliza. Nikamwambia, sasa kama ni wewe, wewe uko na dhambi? Akaniambia, mimi najua niko na dhambi. Unataka kwa waganga wa kienyeji? Ndio naendanga. Sasa wewe ni mchawi. Mimi naendanga huko baba. Na mimi na wewe unafanyanga usinzi, yeye nafanyanga baba. Sasa kama basi hiyo injili ilikuwa ni kwako tupu. Hakuna majadiliano na wewe mimi. Nataka tujadiliane na mashetani. Bwana asifiwe sana. Kuna watu dhamira zao zimekufa, asina uungu ndani yao. Anaweza akaongea chochote hata mbele ya wanadamu ya kuua watu wengine. Anaweza akaongea chochote kuharibia maisha ya watu wengine ambao hawafai kuharibia maisha yao. Dhamira kama imekufa, unaweza ukaishi maisha mabaya sana. Damu ya Yesu inatusafisha dhamira zetu ziwe safi mbele ya macho ya Mungu, ili unapokosea usilindikishie mwingine makosa yako. Ujikubali ni wewe uliyekosea. Sasa Yesu akusamehe wewe.
Amen.
Ukiona mtu amebeba watu wengine kwamba kama sio fulani singekosea sasa. Kuna dada moja nilikuwa naomba naye. Huyo dada alikuwa awe nesi wakati alipokuwa shuleni. Sasa mtoto wake wa kwanza amesaa kuwa mtoto wa karibu miaka 12. Na nilipokuwa naongea naye moyo wake ulikuwa na uchungu sana. Na kila siku anakumbuka yule mwanaume aliyempasika mimba akaharibu masomo yake. So siku moja nikatafuta jinsi ya kuongea naye niweze kumsaidia. Nikamuuliza swali moja. Hiyo siku mlienda kufanya mapenzi ilikuwa kwako nyumbani ama kwa chumba cha kukondi? Akasema kwa chumba cha kukondi. Kutoka nyumbani kwenu kwenda mpaka hicho chumba ni safari ya masaa mangapi? Akaniambia, baba, ilikuwa safari ya siku nzima. Uliingia gari siku nzima kutoka nyumbani kwenu ukaenda safari kwenu mwende huyo kijana? Ndio, na alikuwa mume wa mtu, alinitumia tikiti nikakwenda.
Nikamwambia sasa wacha kumlaumu tena yule, maana wewe mwenyewe ulichangia. Maana kabla uamke kwa nyumba mama yako uende safari ya siku nzima, ulijipanga kimawazo, ulijiandaa kiroho, ulijiandaa kimwili kwenda kukutana yule mtu kule ile safari. Dada akaniangalia. Nikamwambia sasa kutoka leo usimbebe tena yule, mwachilie ili mbele yako iwe safi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akainama chini akalia, nikamwombea akafunguka, na kutoka siku hiyo akapona. Na baada ya siku chache yule mwanamke alipata kazi, na saa hii ni mke wa mtu na anakaa maisha mazuri sana, maisha ya raha.
Amen.
Lakini kipindi ambacho alihisi amekamata mtu kilimfanya akawa fukara wa kufikiria habari ya mtu aliyemkosea barabara. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba unapokosea usilindikishie wengine makosa yako. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya mtu mmoja. Yesu hakufa kwa ajili ya watu 500, alikufa kwa ajili ya mtu mmoja. Amina.
Amen.
Tena sio watu wote, sio dunia nzima.
Hapana.
Ni kwa ajili ya watu wote, lakini kwa mtu atakayekubali na kupokea neema, aseme kwa kweli mimi ni mwenye dhambi, nimeipokea hii damu ya Yesu iweze kuniokoa na kusababisha nafsi yangu isiingie jehanamu.
mmoja Ndio. Amen.
Ni wangapi wanaelewa wanachokifundisha kwa jina la Yesu? Sema damu ya Yesu ni kwa ajili yangu,
Damu ya Yesu ni kwa ajili yangu,
sio kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili yangu mimi.
si kwa ajili ya watu wote, Kwa ajili yangu mimi.
Na kutoka leo nitailinda,
Kutoka leo nitailinda, nitaitetea,
nitaitetea, maana nitakufa peke yangu.
Maana nitakufa peke yangu.
Amen.
Amen.
Au wewe na gari imeanguka ikiwa na watu 500, watu 50, akafa mmoja tu na wengine wakaishi. Hamjawahi ona kitu kama hiyo jamani kinafanyikanga? Kwa nini imeanguka na ikaharibika lakini ukafa peke yako, akafa peke yake, kwa nyinyi mkabaki? Kwa sababu Yesu hataki watu wote, anataka mtu mmoja. Kwa hivyo wewe ni kujiandaa kila wakati. You must to be ready, the blood of Jesus is there for you. Usitishwe. Usiwekwe hofu na waganga na wachawi. So long uko ndani ya damu ya Yesu. Wewe kutishwa na waganga wa kienyeji na wachawi ni dhambi kubwa zaidi kuliko zote. Wasikuwe tisho kwako tena kutoka leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waganga wa kienyeji na wachawi wasikuwe tisho kwako tena, maana damu ya Yesu inayonena uzima inakutetea wewe na maisha yako yote na ukombozi wako wote ni ndani ya damu ya Yesu. Na mtu aseme amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri jamani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea habari ya damu ya Yesu ili tujiamini hata tunapotembea huku mjini. Kwa bahati mbaya hata ukute wameweka irizi kwa biashara yako, wacha kuogopa. Hata kama unipigie, omba. Usiogope. Hata ukikuta wametupa madawa kwa nyumba yako, usiogope, na kuhakikishia leo kabisa, mradi umeokoka. Hata ukikuta, nataka unipigie simu ukiniambia, baba, niliamka asubuhi nikakuta irizi kwa mlango wangu. Ukafanya nini? Nikaichukua, nikaichoma na nikaitamkia damu ya Yesu. Aki wewe utakuwa mshirika mzuri. Wewe utakuwa Mkristo mzuri na unaweza kuokoa na wengine pia kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani kile ni kitu ambacho kimetengenezwa na mwanadamu, hakina chochote. Haufai kuwa na hofu. Ondoa hofu ndani yako kutoka siku ya leo.
Amen.
Ondoa hofu ndani yako kutoka leo jamani.
Amen.
Nasema ondoa hofu kutoka leo ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono, sema nakataa roho ya hofu.
Nakataa roho ya hofu.
Nakataa roho ya mauti.
Nakataa roho ya mauti.
Kutoka leo nitajiamini.
Kutoka leo nitajiamini.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Damu ututakasa sisi. Hebu nisomee Waebrania 13 mstari wa 12. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Waebrania 13 mstari wa 12. Tusomee na Bwana akubariki.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe.
Yesu naye Ndio.
Aliteswa nje ya lango.
Aliteswa nje ya lango. Kwa ajili ya hii, ili Yesu awatakaze Kinachomtakasa mwanadamu sio kuomba kwako, hapana.
Hapana.
Kuomba kwako unaweza ukaomba sababu nyumba inafungwa, hauna pesa ya kulipa rent ya wenyewe. Yeah. Niangalie hapa. Unaweza ukaomba sababu ni mgonjwa. Unaweza ukaomba sababu unataka gari, unataka maisha yakae vizuri. Yes. Na unaweza ukaomba sababu uko ndani ya shida. Lakini damu ya Yesu huwa inatutakasa kabisa. Yesu aliteswa kwa ajili yako wewe. Ukienda mahakamani huwa unaulizwa uko na wakili. Kuna kesi ambayo hauwezi ukaruhusiwa na hakimu kujitetea. Afadhali serikali yenyewe iajiri ama ishukue wakili wa kiserikali asimame akutetee. Ni wangapi wanajua hivyo? Kuna kesi ambazo hauwezi ukasimama mahakamani mwenyewe. Serikali inaagiza utafutiwe wakili wa kiserikali asimame aongee kwa niaba yako, maana yeye ana ujuzi wa kisheria. Sasa sisi hatuna ujuzi wa kisheria uliokuwa katikati ya Mungu na Shetani.
Ndio.
Mungu na Shetani walipopigana kule mbinguni, wao wanajua jinsi walivyopambana, wanajua jinsi walivyoachana, na wanajua jinsi walivyokuwa wanaishi.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa jamani? Kwa hivyo wewe hauna ule ujuzi wa kule mbinguni kabisa, hauna chochote. Ndio maana Shetani ako na kitu inaitwa the trick. What is the trick in Kiswahili? Mbinu. Shetani ana mbinu za kujibadilisha. Na shetani anapokuja kwa maisha yako anaweza akajibadilisha kwa lolote na akawa chochote kwa wakati. Ndio maana Paulo anasema kwa Wakorintho kwamba shetani hujibadilisha, anakuwa malaika wa nuru.
Yes.
Anakuwa malaika wa nini?
Wa nuru.
Wa nuru. Na kule kujibadilisha kwake ili akunase wewe. Shetani ana neema ya kujibadilisha kabisa. Wewe tukamwelewa kwa haraka na mnaweza mkaishi na yeye kwa nyumba yako na usijue. Anaweza lala kwa kitanda unachokilala. Unaweza ukaishi na mtu ukifikiria ni rafiki yako, lakini shetani amepanda mapanda ndani yake. Nisikize kwa makini kabisa, nikusaidie leo.
Amen.
Lakini sasa maandiko yanasema, lakini Yesu aliteswa nje ya lango ili aweze kuwatakasa kabisa. Now, who is our mediator between a man and God? Jesus is a mediator. Yesu ndiye msemaji. Wewe kabisa, Mungu akakufungulia mlango ukaongea naye, utakimbia. Huwezi. Nataka nikwambie leo, huwezi ukaongea na Mungu. Huwezi karibia utukufu wa Mungu hata ukitaka. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu. Akikuangalia anakuona kama kitu ambacho hakifai kumkaribia. Lakini Yesu ndiye wakili mkuu anayetetea wenye dhambi, anayetetea wenye haki, anayetetea waliomwendea.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Hata kama tumeocha ndani ya dhambi, lakini Yesu, Mungu anapotazama damu yake anasema imekwisha.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema nimelipa gharama ya mtu huyu.
Yes.
Anasema nimelipa dhambi zake zote, nimemkubali.
Amen.
Shetani mstaki wetu anapokwenda mbele zake kutustaki, Yesu anasimama anasema hapana.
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 Nimelipa gharama yake yote kwa damu yangu mimi Yesu.
Gharama. Yes.
Baba, nimelipa. Shetani anaondoka mbele ya Yesu, hana kufanya chochote.
Yes.
Maisha yako yanamhitaji Yesu, yanahitaji uamini damu yake, na utakuwa huru kabisa.
Amen.
Utawekwa mbali na sheria ya dhambi.
Amen.
Hakuna mhukumu atakayekuhukumu, maana Yesu amelipa gharama ya dhambi zetu.
Amen. Hallelujah.
Na kanisa liseme amen.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Tuko na mediator wetu kupitia damu yake. Hatuna Chochote na shetani. Never have nothing to us. Ana chochote cha kusimama mbele ya Mungu kukushtaki. Wewe sio mwenye dhambi tena ukiwa ndani ya Yesu. Yesu amelipa gharama yako yote. Yesu ndiye wakili mkuu. Yesu ndiye mtetezi wako. Yesu ndiye anayesimama anasema hapana, gharama ya mtu huyu nimelipa. Hana dhambi tena. Dhambi yake yote mimi Yesu nimeibeba. Mimi Yesu nimelipa kwa damu yangu.
Amen.
Wacha nikwambie, madhabahu ya mbinguni ilikuwa ingiliki. Lakini Yesu alipofika mbinguni, malaika wote walinama chini.
Yes.
Mungu akamuondokea kwa kiti. Akamwambia Yesu, umefika mbinguni?
Ndio.
Akamwambia ndio. Nimekuja kwa damu, amejaa damu mwili mzima.
Hallelujah.
Damu yake ikamsaidia.
Hallelujah.
Haleluya. Yesu akaingia katika kiti cha ufalme wa mbinguni, akakikalia kwa mamlaka.
Yes. Hallelujah. Ndio.
Mwana kondoo amelipa gharama yote.
Yes.
Maisha yako yakapata utakaso wa dhambi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu awaye yote asikukoseshe njia.
Amen.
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 Mwanadamu asifanye nini?
Asante.
Asikukoseshe njia. Mwamini Bwana Yesu. Tunapokuja kuchukua ishara na maajabu katika maisha yetu, tunapokuja kuombewa tufanikiwe katika maisha yetu, tujue mioyo yetu ni ya dhamana kubwa kuliko vitu tunavyovihitaji.
Amen.
Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Hebu tuangalie lingine pale inapoenda kumalizia. Damu hutuleta karibu na Mungu. Nisomee Wakolosai 1, Colossians 1:20 and 21. Wakolosai 1:20 na 21. Na Bwana awe mwaminifu kwetu sisi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Umepata? Soma. Hallelujah. Oh my God. Thank you, Jesus.
Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 20, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote
Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Ndiyo.
Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza
Ndiyo.
mmefarikishwa mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya.
Mumefarikishwa. Ehe. Ndiyo.
Amewapatanisha sasa.
Amewapatanisha sasa.
Sasa.
Maajabu ni kwamba tayari tumepatanishwa na Mungu. Vitu vyote vilivyomo mbinguni, duniani na ardhini, vyote Yesu anaviunganisha kwa damu yake mwenyewe.
Amen.
Kwa damu yake mwenyewe. Uadui uliokuwa katikati ya mwanadamu na Mungu, kwa damu ya Yesu umeondolewa. Umeondolewa. Uadui, the enmity that were there between man and God through the blood of Jesus, imeondolewa katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaweza tukamwendea Mungu kwa ujasiri, tukamwambia mahitaji yetu kwa ujasiri, na tukamwambia chochote tutakacho kwa ujasiri katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Somo hili litaendelea Jumapili ijayo asubuhi, muda ule ule wa asubuhi, na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Kabla sijauliza maswali, naomba mtu ambaye anasikia moyo wake umetekwa nyara na neema hii ya kumwamini Yesu na damu yake, na umpatie Yesu maisha yako kuanzia sasa, yaongoze na yatawale. Weka mkono juu. Ungependa kuokoka sasa hivi kabla ya dakika nyingine, umwambie Yesu, okoa nafsi yangu. Inua mkono wako juu mara moja. Rakabosha kama ganda lima shanda. Wewe kuja mbele. Hawa nataka kuokoka wasaidie wakuje mbele. Wakuje mbele kabisa. Sheria ya dhambi na hukumu ya kipepo haitakuwa kwao tena katika jina la Yesu. Makalaba shandaribu likabaganda rabashandarabashi rikabaganda rabashandarabosha Lakanda rabashandarabashika landarabushi lakaraboshadaya rikabaganda rabashada. Madhabahu yako Baba ikawake moto, moto wa wokovu katika jina Yesu. Kuna mwingine angependa kuokoka siku ya leo, hamkabidhi Yesu nafsi yake aiongoze. Usibaki kuwa peke yako tena. Yesu amelipa gharama yako yote. Yesu amekutakasa dhambi zako zote kwa damu yake. Usibaki umeketi. Ungependa kuokoka leo na kukiria kwamba Yesu Kristo ni Bwana, weka mkono wako juu. Lakarabusha. Asante Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Wekeni mikono juu mlio mbele. Ni wawili, weka mkono juu, funga macho, sema Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi na makosa yangu. Kuanzia leo mimi ni wako. Ondoa jina lako kwa kitabu cha mauti, uliandike kwa kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nijaze Roho wako atembee nami, alinde maisha yangu. Kuanzia leo nitakaa mbali na dhambi. Ee Bwana Yesu, nisaidie. Amen. Weka mkono kuombe baraka. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hao wameokoka na kukiri dhambi zao. Mungu, watakase kabisa, wakubalike mbele zako. Sasa wajaze Roho Mtakatifu andamane nao. Mungu wangu na Baba yangu, naachilia roho wa uzima ndani ya mtoto huyu. Roho wa uzima kajae ndani yake katika jina la Yesu. Kutoka leo jina lako limefutwa kwa vitabu vya mauti na limeandikwa kwa vitabu vya uzima katika jina la Yesu. Bwana, kamjaze roho wako binti huyu pia, kajawe Roho Mtakatifu, kajawe na roho wa uzima, kajawe na roho wa uzima ndani yake, maisha yake yakawe huru mbali na vifungo vya kuzimu katika jina la Yesu. Nimemtakasa na akubalike mbele zako. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ya neno lake. Bwana Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu, na kanisa liseme kwa sauti amen. Mpe Yesu makofi tena.